Mtazamaji wa Kishamba TV, mchana huu wa leo klabu ya Simba imemtambulisha kiungo Fabrice Ngoma kutokea kule Al Hilal na ataitumikia Simba kwa kandarasi ya miaka 2. Nipo na kocha Tigana Lukinja. Nataka tutazame kwa pamoja usajili huu unakwenda kuinufaisha vipi Simba. Ticha, uko vizuri?
Naam. Mimi niko vizuri, nashukuru niko poa sana.
Siku inaendaje?
Siku inaenda vizuri, tunawajibika.
Jambo jema. Usajili wa Fabrice Ngoma ambaye ametoka kutambulishwa masaa machache yaliyopita unauzungumziaje?
Yes, kwanza nazungumza kwamba ni usajili mzuri ambao unaweza ukawa na tija kubwa sana ndani ya klabu ya soka ya Simba, na yawezekana pia ukawa umekuja katika wakati mwafaka kwa sababu wameruhusu kumalizana na Mkude akaondoka kwenye idara ya midfield. Kwa hiyo kuja kwa Ngoma kunaweza kukaleta hari mpya na chachu kwa wanaocheza kwenye idara ya midfield, kwa maana wameongezewa mpinzani like Mzamiru, like Kanuti. Kwa hiyo ujio wake utaweza kuwa boost ushindani pale ambapo unaweza ukainufaisha sana Simba.
Fabrice Ngoma ni mmoja wa wachezaji ambao wanaandamwa sana na majeraha. Hili unalizungumziaje? Linaweza likawaathiri Simba?
Yes, kwanza nikiri kwamba injury prone kwa wachezaji wapo ambao by nature wako hivyo kwamba viungo vyao kama havijatengamala ambavyo ukiguswa kidogo unaweza ukaumia kwa muda kadhaa ukarejea ukakutana na hiyo situation. Na niseme kwamba kitaalamu unapokuwa na mchezaji ambao yuko injury au mtu wa majeraha mara kwa mara hawezi kukupa kitu kwa asilimia 100, kwa sababu kuna muda atakuwa anahofia kuingiza mguu wake na nini. Lakini all in all tunapomzungumza Fabrice Ngoma katika utimamu wake ni mtu ambaye ataenda kuwapa mchango mkubwa, na pia majeraha ya mara kwa mara yanaweza kusababishwa na play style au pattern ya kucheza ambao mwalimu anaitaka. Kwa hiyo mwalimu Robertinho pia ana nafasi ya kumwepushia dhahama hii ya kuumia mara kwa mara na physio club kwenye aina ya mazoezi ambayo atakuwa anawafanyisha na kuwatibu pia. Manake yupo mtu ambaye anaweza kukutibu kwa mazoezi na kutengeneza mwili wako usipate injury ya mara kwa mara. Kwa hiyo inawezekana huko alipokuwa historia inamhukumu hivyo, lakini akaja Simba hii hichi kitu kisi happen. Eneo la mwalimu kumwepusha kwenye migongano kwa tafsiri ya kwamba anapopata mpira anakuwa na uhuru mkubwa wa kucheza kulia kushoto kwake, kwa maana triangle shapes ambayo itakufanya usigongane, unapunguza migongano ambayo hii inaweza ikaenda kurekebishwa na benchi la ufundi.
Ukitazama staili ya kucheza ya Ngoma pamoja na falsafa ya Robertinho na ya Simba kwa ujumla vinaendana?
Yes, kwa asilimia kubwa sana vinaendana kwa sababu ni mchezaji ambaye ana speed, anacheza kama attacking midfielder, anaweza kucheza kama defensive midfielder, lakini pia anaweza kucheza kama striker. Ndio maana ana namba nzuri pia za magoli ambayo amekuwa akiyafunga. Nimemwona akicheza Raja kabla ya kwenda El Hilali. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Sasa nafikiri kwenye mchakato wa proposal yake mwalimu Robertinho atakuwa alijiridhisha ni material ambayo anaweza kufanya nayo kazi, ndio maana yuko Simba leo hii.
Simba wanamhitaji zaidi Ngoma ama Ngoma ndo anahitaji zaidi Simba?
Swali zuri, niseme all in all wote wanaweza kuwa wanahitajiana. Nimezungumza awali kwenye kuondoka kwa Mkude. Huyu mchezaji kwanza ana sifa moja ambayo mimi mwenyewe yani kumdefine inanipa wakati mgumu. Unamtambulisheje? Unajua sisi wacheza mpira, mimi naweza nikawa nacheza namba 4 versatiles, au unit, nacheza kama versatile player, naweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, lakini kuna namba moja nitakuwa si must kwa sifanyie sitendei haki vizuri, yani inanishinda kwa aina fulani, lakini watu wa nje walioni hilo. Sasa unapomzungumza Fabrice Ngoma unamzungumza mchezaji ambaye anaweza kucheza kiungo chini, anaweza kucheza kiungo juu, anaweza kucheza namba 10. Afu ana ability of scoring, kwa maana pia anaweza kufunga, ambao ni sifa za washambuliaji. Sasa basi kwenye ujio wake Simba ndio kitu kikubwa anachokwenda kuofa maeneo yote kadri ya timu itakavyotaka kumtumia. Ndo hapo ambapo tunaweza tukasema kwamba wamelamba dume kwa player huyo.
Umezungumza hapo ni mchezaji ambaye anaweza kucheza takribani kwenye nafasi tatu uwanjani.
Kwa ufasaha, ongeza neno kwa ufasaha. Takriban nafasi tatu kwa ufasaha. Wapo wajanja janja watacheza mbili kwa ufasaha, moja itakuwa inamshinda, lakini anacheza zote tatu kwa ufasaha.
Na ndipo swali langu lilipokuwa la kuja hapo. Wengi waga wanasema bwana, mimi nacheza nafasi nyingi sana uwanjani, lakini kuna nafasi moja tu ndio ambayo anapatia na zingine hapatie.
Yes, ni kweli kabisa na unachokisema, hata mimi wakati ninacheza nilikuwa nacheza nafasi nyingi sana. Unaweza ukanipa winga kushoto, ukanipa winga kulia, ukanichezesha namba 8, ukanichezesha namba 10, nikakupa kitu. Lakini wanaonifahamu katika huduma nitakazozitoa kwenye hizi position 4, kuna eneo niko vizuri zaidi kuliko eneo jingine.
Hii inatokea. Sasa wapo wachezaji mmoja mmoja ambaye anaweza ukashindwa kumtofautisha anapocheza huku, anapocheza kule, anapocheza kule. Ndo like Ngoma kwenye maeneo hayo matatu, namba 6, namba 8, namba 10. Tena namba 10 kama unamtaka ya kukaa juu tunasema far from the ball. Maana namba 10 zipo aina mbili. Kuna namba 10 tunasema base on ball. Kila mpira unapodunda yeye yupo, kachukua, kaanzisha, katoka eneo moja. Yupo ambaye anakaa juu ya mstari wa kati kule mbele kama mshambuliaji. Sasa kwa Ngoma ana uwezo wa kufanya hivyo vitu vyote. Ndio hapa tunapomwona ni mchezaji wa tofauti sana. Kwa hiyo tuseme ana kipaji kikubwa na amejua kipaji chake kilivyo, ndio maana anakitumia kwa ufasaha.
Usajili huu Simba wamelamba dume.
Yes, swali lako lilikuwa hapo kwamba Simba wamelamba dume na nani alikuwa anamhitaji mwenzie. Ndio maana nikaanza kwa kusema kwamba inawezekana Simba baada ya kuona wanaondoka Mkude walikuwa wanahitaji midfielder mwingine ambaye ndo amempata yeye, lakini pia yeye kama mchezaji, unajua mchezaji maisha yake anaangalia machungio yaliyo bora, wenyewe wanasema green pasture. Hata wewe kwenye dhiki hutopenda ukae. Ndio maana huenda na kuona kituo kingine. Lakini sisi maana yangu pia hata Ngoma alipokuwa anacheza amepata mishahara mizuri, amepata signing on fee nzuri, anasikia wasifu wa klabu nyingine kubwa kama Simba, anajua pale nitakavyo bageni dili yangu ikaenda vizuri nitapata fedha nyingi, nitaboresha mshahara wangu. Umenielewa? Kwa hiyo naye atakuwa na uhitaji na Simba ina uhitaji.
Tukimalizia kwa ujumla, usajili wa Simba msimu huu unauzungumziaje?
Yes, cha msingi ni kuwapa nafasi tuwaone wanavyowajibika kwa sababu profile zao zote ni nzuri, lakini unaweza kuwa na profile nzuri mpira ukakukataa kwenye zoni fulani ambapo inatokana na vitu vingi ndani yake, tamaduni, vyakula, mazingira, walimu na nini, kubadilisha benchi la ufundi. Kwa hawa waliosainiwa Simba mmoja mmoja, ukiangalia profile zao zinavutia, playstyle zao zinavutia, kwa sababu mara nyingi nimewaona katika mashindano mbalimbali ya Afrika. Niseme tuwape muda tuone wanaleta kitu gani kwa Simba.
Tuwape muda bwana kocha, asante.
Okay, asante sana jamaa.
Bwana huyo ni mwalimu wa mpira kocha Tigana Lukinja akitoa maoni yake juu ya usajili ambao umeufanya Simba, Fabrice Ngoma, kiungo huyu ambako msimu uliopita alikuwa akichezea Al Hilal ya kule Sudani. Sasa anakwenda kuitumikia Simba kwa kandarasi ya miaka 2. Na mwalimu Tigana Lukinja anasema kwamba Simba wamelamba dume, msimu ni uanze tu bwana. Mimi ni Teddy Tino, endelea kuifuatilia Kishamba TV.